Chini ya mti pale pale, kwenye mwembe hapa. Aya,
Nilifikiri mwembe wa kule, kumbe huu. Vipi Cleo, mbona mwenye mwenye saizi huku? We Cleo, mbona saizi huku?
nimechoka.
Umechoka? Kama sikujui vile, we kuja huku, sio mtupu. Niambie, shida yako nini?
Wanaume, wanaume Angel.
Hey, nilijua tu ni Lamek huyo.
Lamek, yani kila siku matatizo yanazidi kuongezeka. Sawa, haya matatizo alikuwa nayo, lakini kila siku yanazidi kuongezeka, kila siku. Yani mpaka nachoka. Nachoka yani. Na moyo, mambo mengi nayavumilia, lakini sijui unanishaurije rafiki yangu.
Rafiki yangu mi ushauri nao. Ushauri nao, lakini wewe. Wewe Cleo ninavyokujua. Leo nakushauri, kesho uko naye. Sasa mimi nakushaurije? Bora nibaki na ushauri wangu.
Angel, mimi hata sijielewi bwana. Lamek mimi ananiudhi, ananiudhi. Tunakasirikiana lakini mimi hata siwezi kumwacha. Sema yani akipiga tu simu yani. Sijui nimelogwa.
Kweli umelogwa.
Sikia mpenzi, hiyo issue itakuja, tutaongea kutoka ofisini. Niko ofisini hapa, mambo kibao sasa hivi, hatuwezi kuongea. So hivyo unavyofikiria. Nikwambia tutaongea. Nikirudi tu, nikitoka tu. Naomba unisikie. Ah, ngoja basi nitakupigia bosi. Bosi anakuja.
Ehe, Lamek, kakako amesemaje? Shem darling, Shem doctor.
Ah, brother. Ndio nilikuwa naongea na brother hapa. Ameshauri tusiitoe.
Tusiitoe kwa misingi ipi?
Tusiitoe Shani.
Lamek, hapo hapo. Kumbuka hiki kiumbe siwezi kukaa nacho. Kumbuka na mtu wangu Lamek.
Da, unajua ninavyokupenda. Wewe ukinizalia mtoto, unafahamu namna ambavyo nitafurahi.
Na mtu wangu siwezi kukaa na hii mimba.
Shani, nifanye niwe baba.
Sasa sikia nikwambie kitu kimoja. Hii mimba siwezi kukaa nayo na umeshindwa kunipa hela, si ndio? Najua pa kwenda kuipata. Niache.
Shani, Shani. Shani, nisikize kwa dakika moja. Dakika moja tu, moja.
Moja.
Unajua sipendi kuona ukiwa una furaha. Mimi nitakupa hiyo hela, sawa? Tutafanya hivyo kwa pamoja.
Kweli Lamek. Thank you Lamek. Samahani kwa yaliyotokea. Natamani ningekujua mapema, lakini vyote hivi vina sababu. Kama unavyoona mahusiano yetu yana vipingamizi vingi.
Vipi kwani?
Yule ni Lamek. Nakwambia Angel, yule ni Lamek. Hata ukucha wa Lamek na ujua Angel. Yule ni Lamek Angel nakwambia. Kwa nini ananifanyia hivi lakini mimi Angel?
Lakini wewe si ulishasema unaachana naye?
Hata kama haiwezekani, haiwezekani Lamek anifanyie mimi hivi, haiwezekani kabisa. Haiwezekani.
Lakini still I love you so much.
Lamek, una shida gani? Eh? Una shida gani? What is wrong with you?
No, sikia, sikia, sikia.
Can't you settle down? What is wrong with you? Eh?
Shana.
Eh? Ni nini lakini? Kwa nini unafanya hivi?
Tulia, sikia.
Kwa nini?
Shani! Shosti. Huna haya.
Hivi ni macho yangu?
Mwangalie.
Hivi Shani, umekosa nini kwa mzungu mpaka kuja kwa Lamek? Eh? Hivi Shani kunifanyia mimi hivi kweli Shani?
Twende.
Atanitambua.
Twende.
Lazima nimuonyeshe adabu.
Twende. Taarifa lazima ifike kwa Jerry.
Mwanaizaya mkubwa wewe.
Hai, mambo?
Poa. Mzima wewe?
Mzima, namuulizia Jerry.
Jerry?
Yeah.
Who are you?
I'm Jerry's girlfriend.
Oh, karibu.
Sante. Oh, babe. Babe, utaniangusha bwana.
Ina, umemtoa wapi huyu?
He?
Shani, ina maana kunielewa kweli kwenye simu mpaka unanifuata nyumbani?
Kwani ulikuwa serious babe?
Usiniite baby. Usiniite baby. Usiniite baby. Baby wangu huyu hapa. Huyu ndio yule Shani.
Oh.
Yule nilikuwa nakwambia.
Nimerealize. Well, Shani, he's mine right now.
Thank you, Jerry.
Jioni napenda kujaga hapa kwa sababu ya huu upepo wa ziwa huu. Mawe mawe haya, ndege, yani pametulia. Wewe unapaonaje? Tukae hapa.
Lamek, nashukuru kwa kuitikia wito wangu. Nashukuru kwa kuja hapa.
Usijali. Sasa mimi nisipoitikia wito wako nitamuitikia nani?
Tuache hayo. Siku ambayo nakupigia kwa ajili ya kukutana ukawa uko bize. Najua kwamba haukuwa bize. Now nataka tu kufanya maamuzi ambayo nafikiri ni sahihi kwangu. Nimekuita ili kwamba tufikie hitimisho la mahusiano yetu. Unajua unapokuwa kwenye mahusiano alafu unahisi kama wewe ndo unafanya kila kitu, unahisi kama mahusiano yanakuwa magumu kupita uwezo wangu. Kwa hiyo nataka nihairishe safari yetu, kwamba iishie hapa, kwamba wewe uwe huru kuendelea na maisha yako na mimi niwe huru kuendelea na maisha yangu.
Usifanye hivyo Eli.
Lamek, ifike mahali tuache maigizo. Hata wewe unajua kabisa mahusiano yetu hayawezekani tena. Kwa hiyo naomba uniache niendelee na maisha yangu Lamek.
Gundu gani tena hili?
Hello.
Leo mambo vipi?
Safi.
Kwema.
Kwema.
Uko wapi? Nimekumisi.
Niko na mpenzi wangu ati.
Mpenzi wako?
Niko na mpenzi wangu, kwani cha ajabu nini?
Sasa na mimi?
Nini?
Mimi inakuwaje?
Wewe nini labda? Wewe hujui kama wakati wako ulishaisha au?
Ah.
Anko sawa? Naomba usinisumbue sumbue. Unaponipigia simu ongea vitu vyenye akili, sio unaongea nonsense. Hey, hello, shoga. Yule naye sijui ana kijipu uchungu hata sijamuelewa.
Ni mimi na wewe tu duniani. Nisamee mwanangu.
Nisamehe kwa kutaka kukutoa na kuahidi kuwa nitakuwa mama bora kwako, chanzo cha furaha yako na kusubiri.
Sarakasi zote nazoruka mpenzi, bado hauridhiki mpaka unanyemelea mpango wa kando. Kitu gani usichopata kwangu? Sema nijue nkupatie, nijue nkutafutie kila sekunde ya dakika moja. Ni hamu yangu mimi nawe tuwe pamoja, tutengeneze pendo lenye mfano bora, lishinde tuzo ya thamani zaidi ya kora. Nikupe nini mpenzi wangu wache, nifanye nini ili mpenzi wache, uwe wangu peke yangu, sio wangu na wenzangu. Nikupe nini ili mpenzi wangu wache, nikupe nini mpenzi wangu wache, nifanye nini ili mpenzi wache, uwe wangu peke yangu, sio wangu na wenzangu. Nikupe nini ili mpenzi wangu wache. Usiku wa manane, alfajiri iko karibu, hujarudi nyumbani. Nangaza macho lonely chumbani, unantesa sana. Zamani haukuwa hivi baby, hivyo inauma kukuona hivi. Kipenzi changu, mwandani wangu, pumzi yangu. Hivi una habari?